Umekuja na kesi za wazee.
Unajua kuna wakati mnaweza kama mnaangalia kwa nini timu yenu haiendi, mchukua watu wa maana, lakini kwa nini hamfanikiwi?
Mm.
Kumbe kuna mambo mmeshindwa kuwadhibiti. Najua moja ya kitu ambacho kuna vilabu vilifanikiwa, kuna mambo walidhibiti. Walidhibiti kwa wanawalinda mapro wao.
Mm.
Unajua kuwalinda. Unajua ukiwali wewe wanawalinda.
Hivi wanalindwaga hawa? Sio kwamba mapro ni watu wanaojielewa, wanaweza kujilinda wenyewe.
Pale kuna watu unaweza ukaona kama machawa pale, lakini sio machawa.
Mm.
Ukija tunakuangalia, naambia sikiza, usikae hivi, twende tu hivi. Nakulinda. Ipo mshaji mmoja hivi Zambia, aishakuja pale akawa hajielewi kabisa.
Mm.
Kuna mtu mmoja huyo mtu alimchukua huyo, alimpeleka sehemu, alienda kumsaidia. Huyo bwana mpaka leo anamuona ule kama babake mzazi. Yaani anasema ndio umeokoa maisha yangu.
Mm.
La sivyo hapa mimi. Kwa hiyo sasa kuna vilabu vimeshtua, kuna vilabu bado. Ndio swaiba yangu mmoja bwana, nilibahatika kuonana naye. Mgeni huyu, sio mzawa. Amelalamikia sana uswaiba wangu. Mchezaji mzuri sana. Sasa hivi amekuwa na wakati mgumu kidogo. Amekuwa nafasi yake sio kama mwanzo, tofauti na mwanzo. Amelalamikia, anasema akiwepo kambini sasa. Akiwepo kambini usiku mara sikia sauti za bundi.
Mm. Eh.
Akilala mara aone mandoto ajabu ajabu, yani anaweweseka baa.
Mm. Do.
Sasa unakuta ule usiku wote anautumia ule, saa nyingine mazoezi asubuhi.
Mm. Apata ule usingizi wa mangamngam, usingizi fulani wa ajabu ajabu.
Yani usiku anautumia kuepukana na majanga tu. Kwa baki amka asubuhi na uchovu nini, ndio usingizi anaupata rasmi ni kuanzia saa 12.
Eh.
Ndio muda ambao unatakiwa wajiandae unaweza kuwa wapi?
Asubuhi.
Mazoezini, kitabu la anza kimisi kabuti.
Mazoezi. Yeye ndio anapata usingizi.
Yani sasa nikimwangalia mtu mwenyewe, nikimwangalia ndio si wa Mungu wala si wa shetani. Unajua hii dunia iko sehemu mbili tu.
Eh.
Kama wewe ukijiona sio mtu wa Mungu, basi tena inabidi tena uwe mtu wa ganga.
Eh.
Sasa ukiwa waganga upo kwa Mungu au upo huko wapi mzetu? Where are you?
Ndio.
Mpaka bidi shangaa maana si mtu wa Mungu.
Eh.
Si mtu wa ganga. Sasa watu sasa watakupiga vizuri hapo.
Watakuchapa.
Yani anakwambia anaweseka, hata mandoto sometimes ambapo kuna siku alitoa ndoto kama mtu kaja na jembe anataka mkate mguu. Na mguu ule kushoto, mguu kushoto. Mguu wake unaotumia ule. Kaja na jembe anataka ukate ule mguu. Naambia akastuka, naambia. Yaani anaambia ni akiwa kambini, lakini akiwa nyumbani huku yuko safe kabisa.
Mm.
Akiwa nyumbani yuko safe kabisa, yani hauti ndoto wala nini.
Sasa bora akae nyumbani tu.
Yuko safe salama. Ndio sasa unajua tena majina haya wakasikia Maalim Zingizi.
Atokee huko huko nyumbani. Eh. Eh.
Wakanitafuta na benchi lake la ufundi.
Eh.
Naweza kusema benchi lake la ufundi hapa.
Benchi la ufundi.
Eh, ndio hilo hilo benchi lake la ufundi.
Mchezaji ya benchi la ufundi
Au nini mchezaji?
Ah, kamati yake ya ufundi.
na msimamizi wake.
Sio benchi.
Na wasimamizi wake hapo.
Kamati, wasimamizi wake na kamati yake ya ufundi.
Wakasema bwana Maalim tunafanyaje?
Eh.
Tumsaidie kijana. Mimi bwana nishasaidia sana watu. Isipokuwa watu mimi nakuwa na bahati nao mbaya.
Mm.
Wengine humu ndani wamenidhulumu, humu ndani wamenidhulumu, humu ndani wamenidhulumu. Mpaka leo sijapata hela. Humu ndani nimedhulumiwa. Nikasema najitoa kwa ajili ya watu, lakini mwisho wa siku anaga binadamu.
Eh.
Na mimi sasa hivi system yangu simpeleki mtu kwenye utajiri.
Watu hawana shukrani.
Sasa hivi system yangu nataka kweli na nia kweli, mimi mpango na uweza na nia ninayo kumthubutu na huyu atarudi, huyu na ataupiga kweli, na ataubonda kweli mpira.
Eh. Mm.
Lakini weka pale ama hapa ama yani mimi nikupa neema ukachukua mimi dola 200,000 huko, mimi sina kitu, weka pale mpunga.
Ah ah. Ah ah. Weka mzigo pale.
Tabu laanza kimisi la nkabuti. Kama la sivyo ataota mpaka nini huyo?
Oh.
Yeah.
Ataota nakwambia.
Eh.
Na mwisho atamuini. Na kweli jua sasa hivi jua ukiangalia sasa hivi jua sasa hivi ana wakati mgumu jua anaingia.
Unajua watu wakishakosa gharama kama hivyo wanaondoka.
Sheikh ana wakati mgumu jua sasa hivi anaingia. Wakati mwanzo alikuwa anaanza.
Eh.
Alikuwa anakuja. Yani si mchezo. Sasa hivi anaingia.
Mm.
Hiyo timu yake anaingia sasa hivi.
Umemsaidia sasa?
Nimeambia wao wakitaka msaada pale mpunga mezani.
Eh. Waweke kwanza.
Mimi najitoa.
Wamekubali?
Najitoa sababu wamesema narudi, ndio mpaka sasa hivi ananisikia mmoja wa wamesema wanalia.
Wamekubali kuweka mpunga? Basi subiri.
Na mimi akirejea bodi dakika sifuri jambo linaisha.
Eh. Ah, wasaidie
Dakika sifuri, dakika.
Sasa kwa nini watu wanafanyiana hivyo?
bana.
Kwa nini watu wanafanyiana hivyo?
Wasaidie zingine sadaka.
Unajua watu, unajua mimi nashangaa. Yaani mtu anaona, unajua ukifanya jambo kama hili cha kwanza, umkosti mchezaji, unaikosti timu pia.
Mm. Mm.
Na unapoikosti timu pia una cost na maisha yako wewe. Kwa sababu Sasa hivi football sio mshahara peke yake. Mama bwana si anajua eh. Sasa haya ili timu ifanye vizuri. Wewe mchezaji mzuri unakwenda kumfanya mambo kama haya ajabu. Hapati nafasi nyingine. Anashuka kiwango. Wewe kiwango hicho unacho cha kubeba timu. Uwezo unao kubeba timu. Wewe Mwarabu, uwezo kubeba timu unao.
Sina.
Mfano kama leo ukamloga mtu kudei hapa asipige kolele. Ndio unaweza.
Siwezi.
Mambo kama hayo. Sasa niache.
Nakuwa nafelisha timu.
Umeona mambo hapo? Kwa timu inafeli kiujumla kutokana na ubinafsi. Wewe ukiona mtu kaja na kiwango kikubwa, basi hakikisha mimi nilikuwa naambiaga, nilimbaga mwanangu mmoja hivi, nikamwambia sikiza kwa kitu kimoja, kwenye mpira zote mchezaji hutaki kwani kuhakikisha kwamba yani mchezaji hutaki kwani usijekee garantia ya kupata namba kwenye kikosi, ili atakiwa uhakikishe kwenye wale 18 wale wewe upo.
Unakuwepo.
Yaani ndio maana ya mchezaji ni hapo. Yaani wale 18 mimi niwepo. Mama yake ukishaingia pale kwenye 18 wewe ni simply kucheza.
Eh?
Simply. Maana wenyewe Wazanzibari wanaita simply. Maana ndio simple
Ize.
Rahisi.
Yaani nini kucheza. Sasa wewe unakuta mtu kwenye 18 upo. Na bado tena anataka kumshinda mzee msumari. Ukipangwa wewe tena
Majanga. Well.
tabu anzaki.
Do.
Ndio ile inafanyisha mchezaji mmoja hivi alikuwa ana adabu na mwenzie, yani wana adabu wote na mwenzie 9 na 10 na bado akampiga msumari. Yaani ana adabu, katika nini? Anang'aa sana yeye. Tabu anzaki. Vipi sasa ya mambo?
Yeye haonekani.
Tena haonekani. Kosa mambo na kusoma nzuri. Kwa hiyo sasa ndio huyo mtu nakuhakikishia. Wenyewe wajitafakuri huko, wakirejea wakaja na majibu na kuhakikishia atarudi na atapiga mwingi na kuhakikishia kwa uwezo wa Mungu. Tabu
Sasa tutajuaje kando yeye? Tutajuaje kando yeye?
Kwani ni nani huyo Mawe?
Mtaona mimi nitawaambia yupo.
Ni nani?
Kwa yupo.
Yupo wapi?
Yupo kwa zamani anacheza tumia mguu wa kushoto.
Tutajuaje sisi kama ndo yeye sasa?
Atumie mguu wa kushoto nitaambia atumie mguu wa kushoto.
Yupo wapi Mawe? Yupo wapi?
Utajua mwenyewe tabu anza akiwa chagua timu gani? Yupo. Na kuhakikishia nakwambia.
Wa mguu.
Atarudi.
Kwanza mimi nanunua mimi ule ugomvi, nanunua mimi ule ugomvi, nanunua mimi na huyo mtu.
Lakini mpaka waweke pale bwana.
Sababu nimeshakumpeleka mtu mmoja hivi. Sababu huyu achanganye masuala, yeye ni mtu wa Mungu tu. Sasa ule kumbe naye anachanganya ule mtu. Sasa akaenda pale anataka atibiwe, mimi mguu wangu akamwambia hebu kama cha kwanza kwanza nenda kafukue sehemu zote ulizowafikia wenzio.
Ai. Sasa bosi ashiki simu nini sasa hivi?
Utakumbuka.
Akafukue wenzio kwanza uliozika.
Kafukue kwanza, bosi ashike simu. Nenda kafukue wenzio uliowazika kwanza, afu tuje hapo tu tuweke hoja.
Malizane.
Utakumbuka pafikia wapi?
Afu kapotea ujue yule sasa hivi.
Wewe utakulianza akili.
Kapotea sasa hivi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.